Utaenda jehanamu.
But if you die in sins, you will still be judged and you will still go to hell.
Bwana tusaidie sana.
May God please help us.
Leo hii tunasikia habari ya Yesu.
Today we hear about Jesus.
Ni vizuri ukisikia uamue,
It's good to decide after hearing,
maana kusikia sio siku zote.
because it's not every day we get to hear.
Kutakuwa na kipindi hutaendelea kusikia habari njema ya Kristo.
There will come a time we will not be able to hear Jesus' word.
Kutakuja na kipindi kigumu, watu watabadilisha Injili,
There will come a very hard time that people will change the word of God.
watasema kwamba hakuna dhambi duniani,
They'll say that there are no sins in the world.
watasema mambo yote ni safi,
They say that everything is okay.
wataturuhusu kufanya chochote tunachotaka.
They will allow us to do everything that we want.
Hizo zote ni dalili za siku za mwisho.
And all that are the signs of the last days.
Watu hawataogopa kumtukana Mungu.
People won't be afraid to curse Jesus.
Watu watasema kwamba hakuna Mungu.
People will say that they're not God.
Watu watabadilisha mambo usiowahi kusikia.
People will change words that we have never been heard.
Kwa hiyo leo una bahati mpendwa,
But today we're lucky
kusikia neno nzuri ya Bwana,
that we hear God's word, because we hear God's word
kusikia injili ya Bwana inayokutaka ubadilike, inayotaka umwamini Kristo, inayokutaka uwe mtu wa Mungu,
that wants us to change, that wants us to believe in Jesus, that wants us to be God's people,
inayokutaka utoke kwenye ile sehemu ulipo uende katika njia ya Mungu.
that wants us to come from where we are to go to Jesus Christ.
Leo tunasikia injili inayotutaka tubadilike katika maisha yetu.
Today we hear the word of God that wants us to change our lives.
Je, wewe unasikiaje moyoni mwako?
How do you feel in your heart?
Watu wengi wanasikia kama hadithi,
Many people take this as a story, but it's no story.
lakini sio hadithi. Hebu ingiza moyoni mwako, fanya hatua ya kubadilika na kumpokea Kristo.
Put it in your heart. Take the step and change and receive Jesus.
Neno la Mungu linasema,
The word of God says,
Paulo alikuwa anamwambia Timotheo, nakuagiza
Paul said to Timothy, I charge you
mbele za Kristo
before God,
atakayewahukumu walio hai na waliokufa.
who will judge the living and the dead.
Wewe uko hai leo,
We are living today.
Bwana anaweza kukuhukumu
God can judge us
akija, wakati atakayekuja atahukumu walio hai, ndio neno la Mungu linasema.
when He comes. When He will come. He will judge the living,
Atahukumu na waliokufa.
and he will also judge the dead.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Na kazi yote mnatakayoifanya, nimesema kwamba Bwana atakulipa.
And everything that we will do, God will pay us.
Tusome ule mstari wa 14 tuangalie.
Let's read verse 14. Let's see.
Inasema, Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu, Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake.
Verse 14. Alexander the coppersmith did me much harm. May the Lord repay him according to his works.
Naona kuna mtu anaitwa Iskanda amefanya mabaya, Paulo anasema.
There's somebody called Alexander that did bad things to Paul.
Anasema kwamba Bwana akija atamlipa sawasawa na matendo aliyoyatenda.
And the word said that may God repay him according to his works.
Huyu atamlipa kwa mabaya aliyofanya.
God will repay him according to the bad things that he has done.
Lakini watu wa Mungu wanaotenda matendo mazuri, Bwana atawalipa kwa matendo yao mazuri.
But God's people who do good, good things, God will repay them for the good things they've done.
Bwana pewe sifa.
Praise the Lord.
Siku hizi ni siku za mwisho.
We're living in the last days.
Tusome katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro.
Let's read in the first book of Peter,
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 7.
chapter 4, verse 7.
Tusome. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya yote Kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Musilipishane ninyi kwa ninyi, mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika. Kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mwakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mungu, mtu akisema ni aseme katika mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Hadi mstari wa 11.
The first book of Peter, chapter 4, verse 7 to verse 11. But the end of all things is at hand. Therefore be serious and watchful in your prayers. And above all things, have fervent love for one another, for love will cover a multitude of sins. Be hospitable to one another without grumbling. As each one has received a gift, minister it to one another, as good stewards of the manifold grace of God. If anyone speaks, let him speak as the oracles of God. If anyone ministers, let him do it with the ability which God supplies, that in all things God may be glorified through Jesus Christ, to whom belong the glory and dominion forever and ever. Amen.
Mwisho wa mambo yote umekaribia.
And
Neno la Mungu linatuambia kwamba mwisho wa mambo yote unakaribia.
the word of God says that the end of all things is at hand.
Mambo yote.
All things.
Kwa hiyo Petro naye alikuwa anaonyesha tufanyeje.
So Peter was trying to show us how we should do.
Alikuwa anasema tuende tufanye tuwe na upendo sisi kwa sisi.
Peter told us that we should have love between us,
Maana upendo unafunika dhambi nyingi.
because love covers a multitude of sins.
Anasema tuendelee kuonyesha upendo katika mambo yote.
He said that we should continue showing love in everything we do.
Tukaribishane.
That we should welcome one another.
Tusiwe na manunguniko.
That we should not grumble.
Tuonyeshe upendo katika na amani popote tulipo.
That we should show love and peace everywhere we are.
Karama mbalimbali tulizopewa tuzionyeshe.
Gifts.
Every gift that we have got from God, we should show them.
Na Mungu atatukuzwa.
And God will be praised.
Kwa sababu mwisho wa mambo yote unakaribia.
Because the end of all things is at hand.
Tubadilishe mwenendo wetu.
We should change our way of life.
Tuendelee kumfuata Kristo.
We should follow Jesus Christ.
Tuendelee kuweka mambo yote sawa,
We should continue putting everything so right,
ili Kristo akija tuende naye mbinguni.
so that when Jesus comes, we should go with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Itakuwa vizuri wote tukienda kwa Bwana.
It will be good if everybody here goes to heaven.
Itakuwa vizuri Bwana akitupokea huko juu
It will be good when Jesus receives us there in heaven.
na akitulipa matendo yetu tuliyotenda hapa duniani.
And when he repays us everything that we have done here in the world.
Je, umefanya nini mbele za Mungu?
What have you done in front of God?
Je, umebadilisha?
Have you changed?
Je, umeokoka?
Have you received Jesus?
Je, umempokea Yesu kweli?
Did you really receive Jesus?
Au umesikia Injili?
Or did you just hear the word?
Unaweza kama umesikia Injili
It's possible that you've heard the word,
lakini hujaokoka.
but not received Jesus in the heart.
Wapo watu wengi wanasikia,
There are many people that hear.
wamepewa neema ya kusikia,
They've been given the grace to listen and hear.
lakini hawajapata ile neema ya kupokea Kristo ndani ya maisha yao.
I mean, they have not received the grace to take Jesus in the heart.
Na kusihi katika Kristo
I urge you in the name of Jesus, today, don't be past.
leo hii usipitwe.